Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa GAMBOSHI, Mji wa Mizimu. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Amani Kigoye. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka ya hapa Simulizi Mix. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya kwanza kabisa pale ambapo tulikuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo wakati tukiwa tunajiuliza maswali kwamba wale watu kule GAMBOSHI watatoka vipi, kwa sababu kuendelea kuishi kule ilikuwa ni kama wanasubiria tu kifo chao. Huku upande wa pili wa mjini tunakutana na kundi la vijana ambao walikuwa ni majambazi, wamefanikiwa kupora mabegi ya pesa. Lakini sasa barabara ya kurejea mjini ilikuwa ni changamoto. Mara baada ya kufika hapa darajani na kukuta hakuna daraja, sasa wanaamua kurudi nyuma ili wakatafute njia nyingine, na huku wakiwakwepa askari wa jeshi la polisi. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya pili. Unju aligeuka na kisha kutazama daraja mara baada ya kuulizwa swali hilo na Kado. Akalitazama daraja hili na kujikuta alikuwa anatukana matusi mazito ya nguoni na kisha kuingia ndani ya gari. Kado hakuuliza mara mbili mbili zaidi ya kuingia kwenye gari na kuligeuza na kurejea kule ambako walikuwa wametoka. Safari ilikuwa inazidi kuendelea tu na huku walikuwa wanaendelea kupiga stori za hapa na pale, wakiamini kabisa kwamba watakwenda kutokea barabara kubwa ili watazame njia nyingine ya kupita wapate kufika mjini. Walitembea kwa mbali kidogo na sasa wakajikuta walikuwa wanatazamana, na Kado alipunguza mwendo wa gari. Na mbona kama kumekuwa ni kurefu sana jamani? Inamaanisha kwamba bado tu hatujafika njia kuu? Unju alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anamtazama mwenzie Kado. Kusema ukweli kabisa, hata mimi nashangaa sana ndugu yangu. Alikuwa anajibu vile Kado na huku alikuwa anashangaa tu na kupunguza mwendo, na huku macho yake yalikuwa nje tu akitazama mazingira. Sasa hapo ndipo macho yao yalipoanza kuona kama mazingira waliopo yalikuwa sio na hayafanani kabisa na yale ambayo walikuwa wamezoea. Walianza kuona ni kama vile wako kwenye msitu fulani, na huko mbeleni hakukuwa na dalili ya kwamba labda kulikuwa na barabara kubwa. Hebu tuende kwanza mbele kidogo tuone. Alikuwa anazungumza pale Unju na huku alikuwa anatazama kila upande. Sasa Kado alianza kuendesha gari kwa umakini na kila muda macho yao yalikuwa nje. Waliweza kutembea kwa muda na walipofika mbele zaidi waliweza kuona kama kulikuwa na mji, na walipotazama kwa umakini walianza kuona kama kulikuwa na watu walikuwa wanatembea na walikuwa wanavuka barabara kuelekea upande wa pili. Oya, kwani tulipita eneo hili wakati tunaenda mpaka kule darajani au? Unju alikuwa anamuuliza pale swali Kado. Hapana, tukupita. Alikuwa anajibu vile Kado na kumfanya Unju kuguna tu, na huku alikuwa anashangaa, na gari ilikuwa inazidi kusogea kwenye ule mji. Mbona leo ni kama maajabu ndugu yangu. Ama tumekanyaga kauyoga kutupoteza akili nini? Alikuwa anazungumza pale Kado na huku alikuwa anashangaa na kuzungusha gari kwenye raundi ya bauti ambayo ilikuwa inaingia katika mji ule. Karibu katika mji wa GAMBOSHI. Unju alisoma kibao ambacho kilikuwa kimeandikwa hivyo, na huku alikuwa anatazama pia vibao vingine ambavyo vilikuwepo katika eneo hilo. Kado alizungusha gari na kushika njia ya kwenda kwenye mji wa GAMBOSHI, na huku watu walikuwa wanawashangaa bila kuzungumza nao kitu. Watu wote walikuwa wanawashangaa, utasema kwamba walikuwa wameona kitu cha ajabu. Yaani mpaka Unju na Kado ndani ya gari walibaki walikuwa wanashangaa, na walikuwa wanajiuliza ni kwa nini walikuwa wanatazama namna kama hiyo na watu. Walikuwa wanawapita watu na huku walikuwa wanawashangaa na kuwatazama kwa macho ya kuwaonea huruma. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anajua ni kwa nini wale watu walikuwa wanawatazama namna kama hiyo na walikuwa wanawasikitikia namna kama hiyo. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anataka hata kuwasemesha. Na ndio kwanza walionekana kuelekea kwenye viwanja ambavyo vilikuwa vina makaburi. Itakuwa wanakwenda kuzika wa watu, ndio maana nyuso zao zina huzuni. Kado alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya chini na huku alikuwa anaendelea tu kuendesha gari.
Sasa hapa tunafanyaje? Unju alikuwa anauliza pale swali, na huku alikuwa anakaa vizuri na macho yake yalikuwa nje. Taratibu Kado alikwenda kusimamisha gari karibia na ukumbi na akaonekana Kubwa alikuwa anataka kuvuka barabara. Lakini sasa alisimama mara baada kuona kuna gari lilikuwa limesimama mbele yake. Samahani mama, tulikuwa tunaomba kuuliza njia ya kuelekea barabara kuu ya kwenda mikoani. Tunataka kuelekea mjini. Kado alikuwa anauliza vile swali. Kwanza kabisa mwanamama huyu akuitwa Kubwa aliwatazama vijana hawa na alisha kuwasikitikia tu na kisha kushusha pumzi ndefu. Ninyi ni wageni huku au? Ndio dada, sisi ni wageni. Wote wawili walikuwa wanajibu vile. Okay, sawa. Kwanza kabisa poleni sana kwa safari. Asante sana dada. Kado alikuwa anajibu vile na huku alikuwa anamtazama Kubwa. Basi tuelekeze njia bwana, sio tena masuala ya kutupatia pole, tunapoteza tu muda. Unju alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya chini ambayo hata Kubwa mwenyewe hakuweza kuisikia. Taratibu mwanamama Kubwa alitazama angani na kuona jua ndio kwanza lilikuwa linataka kupanda katikati ya mawingu, yani ilikuwa inakaribia mchana. Mara baada ya kuona hivyo sasa alishusha macho yake na kumtazama kwa makini kijana Kado. Nyosheni na hii njia hapa. Mwisho kabisa mtakutana na barabara ya kuelekea kwenye huo mji mnaoulizia. Alikuwa anazungumza pale Kubwa na kisha mwanamke akashusha pumzi na kutulia. Sawa dada, tunashukuru. Kado alijibu na huku alikuwa anaondosha gari. Gari iliondoka na Kubwa alionekana kuitazama kwa masikitiko makubwa, na huku bwana Unju alikuwa anamtazama kwa kutumia kioo cha nyuma. Na mbona kama huyu dada anatusikitikia sana? Ama itakuwa akatudanganya nini? Unju alikuwa anamuuliza vile swali mwenzake Kado. Na kwa jinsi vile ambavyo alikuwa anazungumza na huku akionyesha kutohurumia kwa safari, naamini kabisa kwamba hawezi kutudanganya na wanaonekana kwamba ni watu wema kabisa hawa. Alikuwa anajibu vile Kado, na huku alikuwa anacheza na usukani, na huku alikuwa anaongeza mwendo kwa sababu alikuwa na uhakika wa asilimia zote 102 kwamba watafika barabara kuu mara baada ya kuelekezwa na huyo mwenyeji wao. Gari ilikuwa na kwenda kwa mwendo mkali, lakini sasa mara baada ya dakika kama 15 wakajikuta walikuwa wanatokea tena kwenye ile ile roundabout, na huku watu wote walikuwa wanaonekana walikuwa wamekusanyika kwenye kaburi na mwili wa Deo walikuwa wamewekwa katikati ukisaliwa. Kado pamoja na mwenzake Unju waliyatoa macho kwa mshangao mkubwa. Hawakuamini kabisa kwamba licha ya kutembeza gari kwa mwendo mkali namna kama ile, eti walikuwa wamerejea tena pale pale ambapo walikuwa wametokea mwanzo kwenye roundabout, na ndipo kulikuwa na kibao ambacho kilikuwa kinawakaribisha katika mji wa GAMBOSHI. Oya, umekata kona gani kwani? Mbona tumerejea tena hapa hapa tulipotokea mwanzo? Unju alikuwa anamuuliza pale swali Kado. Nikate kona vipi na wakati umeona tumenyosha na barabara? Lakini nashangaa tunakuja kutokea hapa tulipoingilia tena. Kado alikuwa anajibu vile kwa mshangao. Watu waliposikia muungurumo wa gari waligeuka na kisha kutazama. Walipoliona hilo gari waliacha kuwatazama na kisha kuendelea tu na mazishi. Safari hii bwana Kado pamoja na Unju hawakutaka kumuuliza mtu yoyote. Ndio kwanza waliingiza gia na kisha kupita kwenye ule mji kwa kasi na kwenda moja kwa moja kuifuata ile barabara waliopita mara ya kwanza, wakiamini kabisa kwamba labda kuna sehemu walikuwa wamekosea. Haya, angalia vizuri sasa hivi uone kama nitakosea tena kwa mara ya pili. Kado alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anaendesha gari kwa kasi. Kila mtu sasa alikuwa ametulia tu na huku alikuwa anatazama barabara kwa umakini. Walinyosha barabara na hakuna hata sehemu moja ambayo alikata kona, na walikuwa naamini kabisa kwamba sasa safari hii watakuwa wameshinda na watakwenda kutokea kwenye njia ambayo walikuwa wanahitaji wao. Lakini sasa wakajikuta walikuwa wamechoka kuanzia akili, mwili mpaka macho pia. Ilikuwa ni mara baada ya kuona walikuwa wametokea tena pale pale kwenye roundabout na watu ndio walikuwa wanaingiza mwili wa Deo kwenye kaburi. Waligeuka tena na kisha kuwashangaa, alafu akaendelea tu na ibada yao ya mazishi.
Hebu shuka kwanza kwenye gari, nipatie mimi usukani. Unju alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anashuka na kupishana na Kado. Ni kweli kabisa walibadilishana, na safari hii Unju ndio alikuwa anaendesha gari na walinyoka tena kwenda mbele, na huku watu walikuwa na washangaa tu kwa sababu walikuwa wanajua kwamba watazunguka hapo mpaka mafuta yawaishe na hawatoweza kupata njia ya kurejea tena katika mji wa Waki, mji mkuu wa nchi ya Kigolendi. Huku mazishi yanaendelea, huku nako Kado pamoja na Unju walikuwa wanaendelea tu na zoezi lao la kuendesha gari. Walikwenda mara ya tatu na kweli kabisa wakajikuta walikuwa wanarejea tena pale pale kwenye njia ya kuingilia katika mji wa GAMBOSHI. Kado alimtazama Unju bila kuzungumza kitu. Unju na yeye alionekana wazi kabisa kwamba alikuwa amechoka, lakini hakutaka kukubali. Ndio kwanza aligeuza gari na kurejea tena kule ambako alikuwa ameingilia na kunyosha njia moja kwa moja. Watu sasa walikuwa wameshamaliza kuzika na huku walikuwa wanatawanyika, na kila mtu alikuwa anashangaa hiyo gari aina ya Wish ambayo ilikuwa inahangaishwa katika mji wao. Shughuli zilikuwa zinaendelea tu katika mji huu wa GAMBOSHI kama kawaida. Huko nako akina Kado na wao walikuwa wanaendelea kutafuta njia ya kutokea. Walizunguka na mwisho wa siku walikuja kutokea tena pale pale katika mji wa GAMBOSHI. Na safari hii walitokea kule ambako walikuwa wametokea mwanzo, na kwa mbele waliona kulikuwa na ile roundabout ilikuwa na watazama, na watu pia walikuwa na washangaa. Shit. Ni upuuzi kabisa uyani. Unju alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anapiga mkono wake kwenye usukani. Kaka, huhitaji kabisa kuwa na hasira. Kado alikuwa anamtuliza vile mwenzake. Walikuwa wamesimamisha gari tu na huku alikuwa anaendelea kubishana, na walikuwa wanashangaa tu ni kitu gani ambacho kilikuwa kimewakuta mpaka wawe wanazunguka kwenye ule mji bila kutoka nje ya mji huu. Kusema kweli kabisa, hayo yalikuwa ni maajabu sana kwao. Yaani walikuwa wananyosha tu barabara bila kupiga kona yoyote. Lakini sasa wanajikuta wanakwenda kutokea pale pale ambapo walikuwa wametokea mwanzo. Hiyo ilikuwa inawezekana vipi? Na huo ndio mji wa GAMBOSHI bwana. Na ulikuwa na vituko vyake. Na siku hiyo ilikuwa ni zamu yake na Kado kupambana na hayo mauzauza. Wakiwa wanaendelea tu kubishana ndani ya gari, walimuona Hashimu alikuwa anasogea na kwenda kuzungumza nao, na huku watu wengine walikuwa na washangaa, lakini bado walikuwa wanaendelea tu na kazi zao. Habari zenu? Hashimu alikuwa anazungumza vile. Bro, hebu acheni basi mazinga umbo yenu. Tunataka mtuonyeshe njia kuelekea Waki City. Sisi turejee mjini. Unju alikuwa anazungumza vile kwa kufoka. Hasira haziwezi kabisa kukusaidia ndugu yangu. Cha msingi hapa tuliza hasira zako ili kusudi tupate kuzungumza. Alikuwa anazungumza vile Hashimu kwa ustaarabu mkubwa. Tuzungumze kitu gani sasa? Hivyo natujua sisi ni akina nani hapa? Unju alikuwa anauliza vile swali kwa hasira. Kuwafahamu nyinyi ni akina nani katika huu mji huwa hakunaga maana sana. Hashimu alikuwa anajibu vile. Unasemaje we mshenzi? Unju alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anachomoa bastola yake na kumnyoshia Hashimu. Oya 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 braza, hebu tuliza jazba kwanza. Tulia basi braza. Kado sasa ilimbidi kumtuliza mwenzake. Unju hakutaka kabisa kusikia chochote. Ndio kwanza alishuka kwenye gari na kumsogelea Hashimu pale ambapo alikuwa amesimama, na huku Kado na yeye alikuwa anashuka kwenda kumtuliza mwenzake. Oya Unju, tuko ugenini hapa, inatupasa kutulia kaka, tuwasikilize wenyeji. Unavyofanya haifai kabisa hivyo. Kado alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamzuia mwenzake. Hawa watu wanataka kutuchezea tu akili zetu Kado. Kwa nini unaonea huruma wewe? Hapana, subiri kwanza tuwasikilize. Kado alikuwa anazungumza vile tu na huku alikuwa anachukua ile bastora ya Unju. Wakati ubishi unazidi kuendelea, wakajikuta walikuwa wamezungukwa na watu wa hilo eneo, na huku alikuwa ameshikilia silaha zao za jadi, wengine walikuwa wamekamata bastora na wengine walikuwa wameshikilia magobole. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anazungumza zaidi ya kuwatazama tu kwa hasira, na hapo ilikuwa ni mara baada ya kumaliza mazishi ya mwenzao Bwana Deo. Mtusamehe sana ndugu zetu, tafadhali sana, kwa sababu hapa ni kama vile tumechanganyikiwa.
Na hatuelewi kabisa ni kitu gani ambacho kimetukuta mpaka tuko hapa, kwa sababu tunazunguka tu na kujikuta tunatokea hapa bado. Kado alikuwa anazungumza pale kwa busara kidogo, na huku sauti yake ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa na huzuni. Nalifahamu hilo, na kila mtu anayekuja hapa lazima atakuwa kwenye hiyo hali pia. Hashimu alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anasimama karibu ya Kado. Basi tulikuwa tunahitaji kutoka hapa. Kado alikuwa anazungumza vile na huku akionyesha wazi kabisa kwamba alikuwa amechoka. Kwanza kabisa Bwana Hashimu Azizi alinyanyua uso wake na kumtazama Kubwa, na kisha alishusha pumzi ndefu. Kila mtu alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa anasikitika na kuwatazama kwa huruma. Mna shida gani kwani nyinyi watu? Ama mnataka tuwalipe pesa ndio mpate kutuonyesha njia? Semeni basi kama mnataka pesa tuwapatie. Unju alikuwa anazungumza vile kwa kufoka, na huku alikuwa anafungua mlango wa nyuma wa gari na kisha kuchomoa vibunda vya pesa na kurejea navyo pale mbele ya gari. Hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa anamsemesha Unju. Kila mtu alikuwa anamtazama yeye tu na kumuona kama vile mtu aliyechanganyikiwa. Na wakati Unju yeye alikuwa anawaona akina Hashim kama watu waliochanganyikiwa, na wao walikuwa wanamuona yeye ndiye aliyekuwa amechanganyikiwa. Kaka, tulia kwanza basi, tuliza munkali. Kado alikuwa na kazi ya kumtuliza mwenzake mara baada ya kumwona Unju alikuwa anataka kugawa pesa ili kusudi jamaa wawaonyeshe njia. Labda pengine hawa watu watakuwa wanataka pesa tu. Unafikiri kwamba sisi ni watu wa kupoteza muda tu hapa kwa sababu ya kuwabembeleza kutuelekeza njia? Alikuwa anazungumza vile Unju, na huku mwanamume alikuwa anawatupia pesa. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anababaika na kuokota pesa hizo zaidi ya kuzitazama tu basi. Na Hashimu akainama na kuokota na kwenda mpaka mbele ya Unju na kumrejeshea pesa zake. Unapofika katika mji huu kijana, yote uliokuwa unayaona yana maana huku walikotoka, basi huku yanakuwa hayana maana kabisa na hayawezi kuwa na msaada kwako. Hata hizi pesa huku hazitumiki. Alikuwa anazungumza pale Hashimu, na huku alikuwa anaweka kibunda cha pesa mikononi kwa Unju. Kado pamoja na Unju walibaki walikuwa wanashangaa tu mara baada ya kusikia kauli hiyo ya Hashimu. Walitulia tu, na huku Hashimu alikuwa anawapa ishara watu wote waondoke, waendelee tu na shughuli zao. Kwa sasa hapa kuna machaguo mawili tu basi: kuendelea kuishi hapa na kufuata taratibu zote za hapa, ama kupoteza maisha. Yote mtachagua. Alikuwa anazungumza vile Hashimu, na huku alikuwa amebaki na akina Unju. Unazungumza vitu gani tena blaza? Kado alikuwa anauliza vile swali. Hamwezi kabisa kuelewa kile ambacho nazungumza kwa sasa, mpaka kwanza mkubali kwamba mpo hapa. Sisi kuwa hapa sio shida, lakini shida ni kwamba tunaendelea vipi kuwa hapa na huku tunapoteza tu muda wetu. Unju alikuwa anadakia vile. Ni vipi kama utaambiwa kwamba haya ndio yatakuwa ni maisha yako utakayoanza kuyaishi kuanzia leo kijana? Unasema nini wewe? Unju alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa anamsukuma Hashimu Azizi na kukunja ngumi ili ampige. Kado alibaki alikuwa anashangaa tu na kumtazama Hashimu ambaye huyu alikuwa ananyanyuka na kisha kumsogelea zaidi Unju. Ni sawa. Kama mnahitaji kuondoka basi ingieni kwenye gari. Njia ni hii. Hakuna njia nyingine tofauti na hii. Na mafuta yakiwaisha basi mtakwenda kusimama pale na mtachukua kiasi chochote cha mafuta ambacho mnahitaji. Alikuwa anazungumza pale Hashimu, na huku akiwaonyesha kwenye ukumbi wa GAMBOSHI, na kisha Hashimu alianza kuondoka. Kabla hajapiga hatua nyingi akajikuta alikuwa anakumbuka kitu na kisha kusimama na akawageukia tena vijana wale wawili. Lakini pia ombi langu ni kwamba mtakapoona jua linaelekea kuzama na bado mkawa mpo katika mazingira haya, basi mnatakiwa kuwa karibu na huu mji kwa msaada zaidi. Alikuwa anazungumza pale Hashimu, na kisha mwanamume aliondoka zake. Hivi umemwelewa kweli huyu mpuuzi kile ambacho anazungumza hapa?
Unju alikuwa anamuuliza pale swali Kado. Kado alishindwa kabisa kujibu swali hilo na huku alikuwa anaingia ndani ya gari. Washa gari tuondoke. Unju alikuwa anazungumza vile na huku na yeye pia alikuwa anaingia ndani ya gari. Waliwasha gari na kuondoka zao katika eneo hilo, na huku walikuwa wanaamini kabisa kwamba watapata njia tu ya kutoka katika mji huu wa maajabu. Kizaza kinazidi kuendelea tu, na tunaweza kusema kama ndiyo kwanza kinaanza. Na kama ulidhani humu kuna kupumzika, basi na kupatia pole mapema tu. Kama wewe ni mwoga unaogopa, basi usijaribu kabisa kuchukua tiketi ya safari hii, kwa sababu ni safari ya hatari na ya kutisha sana. Unju pamoja na mwenzake Kado wamejikuta wako GAMBOSHI, na hawataki kabisa kuamini kwamba kweli kabisa ndio walikuwa wameingia GAMBOSHI, na vichwani mwao wanajua kwamba watafanikiwa kutoka. Swali kichwani mwako ni kwamba watazunguka mpaka muda gani kwenye mji huu wa GAMBOSHI? Na ni vipi usiku ukiwakuta huko bado watafanikiwa kupona na kuiona kesho ya siku nyingine? GAMBOSHI, mji wa mizimu, ndio tumeianza sasa. Tunatoka huko kwenye mji wa GAMBOSHI, tunakuja huku mjini kwa mzee mzima Kalomo Kapombe. Yeye anaendelea tu na maisha yake ya kila siku kama kawaida. Siku hii ya leo alionekana kwamba ndio alikuwa anafika nyumbani kwake, na huku alikuwa amechoka kweli kweli, na kama ilivyo kawaida yake, chupa ya pombe ilikuwa mkononi, mwendo ulikuwa ni kupepesuka tu muda wote. Alipofika nyumbani kwake, mahali ambapo ndipo alikuwa amepanga, alikutana na majirani zake, na wao walikuwa wanatoka kwa ajili ya kwenda mihangaikoni. Wewe mwanaume, asubuhi yote umeutwika kweli? Alisikika Mama Juma jirani yake, na Kalomo alikuwa anauliza vile swali. Asa, we kuhusu nini mimi nikiutwika? Kalomo alikuwa anajibu vile kwa kuuliza swali, na huku alikuwa anapepesuka na kula pozi ukutani. Jamani, si nimekuuliza tu jirani yangu au ama kuna ubaya? Ubaya unaojua wewe ama unausikia tu? Jirani, una majibu ya ovyo wewe jamani. Sijawahi kukuona hata siku moja unamjibu mtu vizuri. Mama Juma alikuwa anazidi kumsaka kama vile Kalomo. Shida yako na wewe kila siku unanikutaga nimeachiwa majibu na huyo ovyo tu. Ila siku utakaponikuta na majibu yangu mimi, mbona utafurahi? Kwamba unamaanisha kitu gani Kalomo? Namaanisha tatizo hapa sio mimi, bali tatizo ni huyo ovyo mwenye hayo majibu. Alikuwa anazungumza vile Kalomo, na huku mwanamume alikuwa anazimwa kidogo na funda la pombe na kisha kula pozi. Hivi una akili kweli wewe? Mama Juma alikuwa anamuuliza vile swali Kalomo, na huku alikuwa anaonekana kuchukizwa na majibu ya Kalomo ambayo alikuwa anamjibu. Hapana, nina akili uongo. Mwanamume alikuwa anajibu vile na kuanza kuondoka kwa sababu aliona ni kama vile Mama Juma alikuwa anataka kumjazia nzi asubuhi asubuhi. Muone kwanza. Mama Juma alibaki alikuwa anatoa maneno na huku alikuwa anamtazama Kalomo kwa dharau. Na wewe muone mwisho. Kalomo hakutaka kuwa mnyonge. Alikuwa anazidi kumpatia majibu ya hovyo Mama Juma na kuzidi kwenda mlangoni kwake. Kalomo alikuwa amepanga nyumba ya vyumba viwili pamoja na sebule, na ilikuwa ni kama apartment fulani iliyokuwa na kila kitu ndani. Alifika mlangoni na kisha kutazama mlango wake, na kisha alitikisa kichwa kidogo na kunyanyua chupa yake ya pombe na kapiga funda kadhaa za mana. Alitulia na kufikiria kwa muda, na huku alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa amesahau wapi ambapo alikuwa ameweka funguo za nyumba yake. Akiwa mwanamume anafikiria nini cha kufanya, mara akasikia mtu anamsemesha nyuma yake. Alipogeuka tu alikutana na mama mwenye nyumba, na huku alikuwa amesimama na alikuwa anamtazama tu kwa jicho la kisirani. Oh, sasa disco limeingiliwa na Masai. Kalomo alikuwa anajisemea vile tu mwenyewe kwa sauti ya chini, na huku alikuwa anapepesuka kusogea pale kwa mama mwenye nyumba. Ehe, wewe mlevi ulilala wapi mpaka kunifanya nimelala nje kukusubiria tu wewe usiku mzima?
Mwenye nyumba alianza kulindima. Pole sana mama. Kumbe ulikuwa unanisubiria mimi? Sasa ndio nimerudi. Tunaweza kuzungumza. Kalomo alianza kujitetea. Haya, naomba pesa yangu kwa ajili ya kodi. Alikuwa anazungumza vile mama mwenye nyumba, na huku alikuwa ananyosha mkono wake kwa Kalomo. Mbona kama wanishangaa sana mama? Na kuchanganya na kitu gani? Hela yako? Ama hela ya kodi? Kalomo alikuwa anauliza vile swali, na huku alikuwa anapepesuka na kutafuta pa kushika ili kusudi asianguke. Hivi wewe una wazimu ama? Hapana. Unajitoa ufahamu, si ndo manake? Hapana. Naijumlisha kidogo ufahamu. Nataka kodi yangu. Mama alikuwa anaendelea tu kumkalia kooni Kalomo. Sasa mama, si ungetulia kwanza ifungue mlango ili tuzungumze vizuri au? Una wazimu nini wewe? Yaani pesa ya kwenda kunywa pombe unapata, lakini pesa ya kulipa kodi mpaka tuanze kuvutana vutana. Asa mimi nashangaa mama. Sio tumekuwa sigara? Maana sigara ama kamba ndio wanaopenda kuvuta wavutwa. We mpuzi, usiniletee ukichaa wako hapa. Unanipatia pesa ama hunipi? Hela yako unapata mama. Ila sasa unatakiwa kuwa mpole. Maana pesa ipo huko ndani. Na funguo zangu hata sijui nimetupa wapi. Alikuwa anazungumza vile Kalomo bini cha pombe, na huku mwanamume alikuwa anaanza kujikagua kagua kila kona. Mama mwenye nyumba kwanza kabisa ilimbidi akae chini kusubiria Kalomo apate funguo ili kusudi apate kufungua mlango. Lakini sasa hakuna chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. Zaidi Kalomo na yeye alikwenda kukaa pembeni ya pale alipokaa mama mwenye nyumba. Vipi sasa, mbona ufungue mlango? Nimepoteza funguo. Unasemaje? Hivi unaniona kama mimi ni mtoto mdogo, si ndo manake? Hapana bwana. Kwa mazio nimeelewa kiasi cha kufikia kukuona una kamwili kadogo kama mtoto mdogo. Kalomo alikuwa anaendelea kusumbuana tu na mama mwenye nyumba wake, na huku wote walikuwa wamekaa chini. Wakati wanaendelea tu kubishana, mara wakakatisha watu wanakimbia mbio kuelekea barabarani, na huku alikuwa anapiga makelele. Vipi tena? Kuna kitu gani jamani? Kalomo alikuwa anauliza vile swali, na huku alikuwa anasimama kwa kusuasua, na huku alikuwa anashangaa. Gari la bia limeanguka huko barabarani. Alisikika bidada mmoja alikuwa anazungumza vile, na huku na yeye alikuwa anaunga tera kukimbilia huko barabarani. Hey, unamuomba Mungu akushushie malaika, anamshusha Yesu. Walevi tuna lugha kali sana sie. Kalomo alikuwa anajisemea tu vile mwenyewe, na huku alikuwa anachanganya hatua zake kwenda barabarani, na yeye akimwacha mama mwenye nyumba wake alikuwa anamshangaa. Wewe Kalomo, wewe Kalomo. Mama mwenye nyumba alibaki alikuwa anaita huku alikuwa anasimama. Hatura na nyumba yako bwana. Asha mimi niangalie masuala ya kushamba kwa kwanza. Kalomo alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa anazidi kutokomea kichochoroni, na huku alikuwa anapiga hatua za kupepesuka kujaribu kuwahi. Watu walikuwa wanampita na kumsukuma, lakini mzee mzima hakutaka kabisa kubaki nyuma, ndio kwanza alikuwa anazidisha kukazana. Hatua za mlevi ni hatari kweli kweli, kwa sababu alikuwa anapiga mbili mbele tano nyuma, na huku alikuwa anashikilia ukuta huku na huku pale kichochoroni. Watu waliwahi huko barabarani, na walipofika walianza kugombaniana tu chupa za bia ambazo zilikuwa ziko salama. Wanakuambia kwamba walevi walitawala katika eneo hilo, na hata wale wafanya biashara wa pombe pia na wao walikuwa wanajikusanyia tu kreti za bia na kuweka pembeni. Jamani, ni hatari sana kunywa hizo bia nyie, alisikika jamaa mmoja alikuwa anawatahadharisha wenzake. Wewe, Hebu pisha hapo kwanza. Yana nilikuona ulikuwa unazini wewe. Sasa mimi ambaye nakunywa bia na wewe ambaye unazini, nani yuko kwenye hatari zaidi ya mwenzie? Kalomo alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamsukuma huyo jamaa. Watu walikuwa wanachangamka kukusanya pombe. Sasa Kalomo akatazama mtiti wa pale kati kwenye gari, akaona kama vile hatuweza, kwa sababu wale ambao walikuwa wanasukumana pale katikati walikuwa ni watu wenye nguvu kweli kweli. Mwanamume sasa akatafuta mnyonge wake ambaye alikuwa mangi anachomwa kreti nzima na kuja kuzipanga pembeni. Kalomo hapo ndipo alipoweka kambi na yeye na kuchomoa bia moja moja na kwenda kuzifisha kwenye jumba moja chakavu. Alifanya hivyo kama raundi tatu na kutulia kupoza koo, na huku wenzake walikuwa naendelea tu kuhangaika kugombaniana bia. Hapa mjini kuishi kwa shida ni kujitakia tu mwenyewe. Kwa nini nikagombanie wakati zipo tu hapa za kuchukua? Kalomo alikuwa anajisemea tu mwenyewe, na huku alikuwa amezungukwa na chupa za bia taratibu akiwa anakata mafunda. Mwanamume akiwa anaendelea tu kunywa pombe zake, mara simu yake ilianza kuita, na alipoisikia inaita kwanza kabisa alistuka. Alitulia na kisha kusikiliza kwa makini. Alikuwa anaisikiliza na kisha kuanza kujiuliza ilikuwa anaitia wapi. Lakini punde akaanza kuingiza mkono wake kwenye suruali yake kwa mbele na kisha alitoa simu katika sehemu za siri na kuitazama. Naota hawa ni kweli? Alikuwa anajiuliza pale swali Kalomo, na huku alikuwa anaishangaa simu yake ambayo bado ilikuwa inaendelea kuita. Alipokea simu hiyo na kisha kuweka sikioni kusikiliza, lakini uso wake ulikuwa umeshajua ni nani ambaye alikuwa anapiga. Alo kaka Kalomo, shikamoo. Ilisikika sauti ya msichana kutoka upande wa pili wa simu. Marahaba. Samahani kaka, mama hali yake ni mbaya sana na kila mara anakutaja wewe tu. Baba hana raha kabisa, kula hataki, anataka uje tu nyumbani umuone mama yako. Msichana huyo alikuwa anasikika kutoka upande wa pili wa simu, alikuwa anazungumza kwa huzuni na huku alikuwa ni kama anataka kulia hivi. Kwanza kabisa bwana Kalomo aliguna. Alitulia kwa muda na kisha kushusha pumzi ndefu. Kaka, nyumbani wote wanahitaji uje ili kusudi kusaidia matibabu ya mama. Alikuwa anazungumza pale zaidi huyo msichana kutoka upande wa pili wa simu, na kisha simu ni kama vile ilikatika. Kalomo alitulia na kuitazama simu yake. Ni kweli kabisa aligundua kwamba simu ilikuwa imekata. Alipojaribu kuwapigia yeye lakini wakawa hawapatikani hewani. Mwanamume alisimama na kisha kukusanya chupa zake zote za pombe na kisha aliondoka zake kuelekea kwake. Alipofika nyumbani kwake, bahati nzuri hakuweza kumkuta mama mwenye nyumba. Kwa sasa haraka sana alikwenda kusogeza tofari na kisha kuchukua funguo. Alifungua mlango na kisha kuingia ndani, alafu akaufunga mlango kwa ndani. Kalomo akaanza kuanza kupanga chupa zake za bia na huku alikuwa anatabasamu tu kila mara. Lakini ghafla akasikia mtu alikuwa anamuita nje. We Kalomo. Naam. Naam. Aliitikia vile bwana Kalomo, na huku alikuwa anatulia tu kufikiria. Alipofikiria kwa muda akagundua kwamba muhitaji alikuwa ni mama mwenye nyumba. Ndipo sasa alipokausha na kujilaumu ni kwa nini alikuwa ameitika. Hayupo. Hayarudi bado. Kalomo alijibu vile tu, na huku alikuwa anajitupa kwenye sofa. Hebu nitolee uchizi wako hapa. Hujarudi wapi wakati ndio unayenijibu hapa? Hivi kumbe ni mimi? Kalomo alikuwa anamuuliza vile mama mwenye nyumba wake. Kumbe ni nani sasa ambaye ananijibu? Kweli kabisa ni mimi. Pombe hizi unaweza hata ukajisahau. Alikuwa anazungumza pale Kalomo, na huku alikuwa anafungua mlango na kumkaribisha ndani mama mwenye nyumba. Haya, nipatie pesa yangu. Mama mwenye nyumba hakutaka hata maongezi mengi zaidi ya kudai pesa yake ya kodi tu basi. Kalomo alisonya na kwenda chumbani na kisha akarejea na pesa na kumpatia mwenye nyumba. Mama wa watu akazihesabia na kisha aliondoka zake.
Kalomo alishusha pumzi na kukaa kwenye kiti, na huku alikuwa anachapa pombe na kichwani mwake alikuwa anafikiria ile simu ya nyumbani kwao. Alikuwa anaanza sasa kuhisi kwamba alikuwa anatakiwa kusafiri kwenda kijijini kwao kwa ajili ya kumuona mamake mzazi ambaye alikuwa anaugua. Alikuwa anazidi kufikiria tu huku chupa za pombe zilikuwa zinaendelea kupukutika pale mezani. Tukielekea tena upande wa pili, twende mpaka kule GAMBOSHI katika mji wa Mizimu. Huko kuna mazungumzo kati ya Unju pamoja na mwenzake Kado yalikuwa yanaendelea. Kusema kweli kabisa, sitaki kuamini ndugu yangu kwamba hili ambalo tunaliona ni kweli ama. Unju alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa haamini kabisa, na alikuwa amechoka, na huku macho yake alikuwa nje ya gari, na gari ilikuwa inatembea tu kukatiza katikati ya mji wa GAMBOSHI. Akili yangu imechoka. Kado naye alikuwa anajibu vile huku alikuwa anaendesha gari, na muda huo gari ilikuwa na vumbi kila kona. Watu wanaoishi hapa GAMBOSHI walibaki walikuwa wanalishangaa tu ile gari, kwa sababu waliona jamaa kama walikuwa wanapoteza muda bure tu na kujichosha, na huku mafuta ndani ya gari yalikuwa yanakuisha tu bure. Gari ilikuwa inatembea kuzunguka kwenye raundi ya bauti ili kusudi ingia kwenye mji wa GAMBOSHI, lakini safari hii haikukunja, ikanyosha kama kutoka kwenye mji huu kuelekea kwenye misitu. Tutawaacha mpaka saa ngapi jamani? Mwanamama kubwa alikuwa anamuuliza vile swali Hashimu, ambaye huyu alikuwa anachomoa vyuma vyake kama kengele. Nafikiri kwamba huo ndio mzunguko wao wa mwisho. Wakionekana tena hapa wazuiliwe mara moja, wasiendelee na upuzi wao, kwa sababu hatutaki kuona watu wakiendelea kufa katika mji huu. Hashim alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa anachukua na vyuma vya Amon na kumkabidhi pia. Walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya kuanza kugongesha vyuma hivyo kama ishara ya kutoa taarifa kwa watu kwamba waache shughuli zao na kwenda kule ukumbini pamoja na msikitini kwa ajili ya kupumzika. Hashimu pamoja na Amon walianza kutembea kwenda kwenye mitaa yao, na kila mtu alikuwa anakwenda kwenye njia yake kwa kufuata zile njia nne ambazo zilikuwa zinakutana pale kwenye raundi ya bauti. Upande wa pili alionekana Dula pamoja na Ochu. Hata wao pia walikuwa wanakwenda kwenye mitaa yao ili kusudi kazi ya kuwakumbusha wakazi wa GAMBOSHI kwamba jua linaelekea kuzama na wao wanatakiwa kusogea kwenye maeneo yao ianze. Watafanya vile mpaka saa ngapi? Dula alikuwa anamuuliza vile swali Ochu ambaye alikuwa anakwenda njia yake. Nafikiri kwamba huo ndio utakuwa mzunguko wao wa mwisho. Ochu naye alikuwa anajibu vile, na huku alikuwa anaendelea tu na safari yake. Kila mtu alikuwa anakwenda kwenye mtaa wake kwa kuachana, na walipofika mwisho kabisa wa mtaa walianza kazi yao ya kugonga vyuma kama kawaida ama kupiga kengele maalumu ili kusudi watu hao waanze kujikusanya katika eneo husika. GAMBOSHI ilikuwa imeanza kufumba macho kwa sababu jua nalo lilikuwa linaonekana lilikuwa linaelekea katika upande wa magharibi. Ni kwamba muda wowote linaweza kuzama na usiku ukachukua muda wake. Wakati huko wakina Hashimu wanahangaika na watu wao, huku nako vijana hawa Unju pamoja na mwenzake Kado walikuwa wako katikati ya msitu nje kidogo ya GAMBOSHI, na gari yao ilionekana kupunguza mwendo. Taratibu bwana Kado aliweka pembeni gari, na huku alikuwa anaonekana kujilaumu na kupiga usukani kwa hasira. Vipi tena Kado, mbona tumesimama hapa? Unju alikuwa anauliza pale swali kwa mshangao. Mafuta yamekata mzee. Kado alikuwa anazungumza vile huku alikuwa ametulia tu anajifikiria. Lakini mbona ni kama vile tulikuwa tunafanikiwa kutoka nje ya huu mji? Mimi sina uhakika na hilo kaka. Alikuwa anazungumza pale Kado. Walishuka kwenye gari na kuanza kujiuliza nini wanatakiwa kufanya, kwa sababu hata giza nalo lilikuwa linapiga hodi kwa mbali. Wakati wamesimama wakiwa wanatazama gari lao na kujifikiria kitu gani watafanya, mara wakaanza kusikia kengele zilikuwa zinagongwa kwa mbali. Wakajikuta walikuwa wanasimama na kutazamana, na huku alikuwa anajiuliza hicho kilikuwa ni kitu gani? Ni nini tena hicho? Unju alikuwa anauliza pale swali. Hata mimi sijui kaka.
Ni kama wote tuko ndani tu, alafu ananiuliza anayegonga nje ni nani? Oya, hapa hakuna kulaza damu tena. Unju alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anafungua mlango wa nyuma wa gari na kisha kutoa begi la pesa. Unataka kufanya kitu gani sasa? Kado alikuwa anauliza vile swali kwa mshangao. Tunasubiria kitu gani sasa hapa? Ni kwamba tuondoke kwa miguu ama unamaanisha kitu gani? Sasa unataka tutembelee mikono ama? Unju alikuwa anajibu vile na huku alikuwa anapiga hatua kuondoka katika eneo hilo taratibu. Kado alitulia tu kumtazama mwenzake na kulitazama gari lao. Usoni mwake alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba hayupo tayari kuondoka kuliacha hilo gari katika msitu huo. Alitulia kwa muda na zile kengele nazo zilikuwa zinazidi kusikika kugongwa kwa nguvu, na kila baada ya sekunde kadhaa ndio sauti ilikuwa inazidi kusikika zaidi. Unju alitembea kwa hatua kadhaa na kisha alisimama kumtazama Kado ambaye huyu alikuwa na mawazo. Alimtazama kwa muda na kisha kutikisa kichwa chake kama kumsikitikia na kisha alishusha pumzi. Oya Kado, vipi tena, unasubiri kitu gani? Tuondoke bwana, tuende huko ambako kengele zinagongwa. Tunaweza kupata msaada huko, maana kwenye ule mji wa kishamba tumeshapaacha mbali. Unju alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anamtazama Kado. Kado alionekana wazi kabisa kwamba hayuko tayari kuondoka kuliacha gari lao pale. Ikambidi sasa bwana Unju arejee kwa hasira mpaka pale ambapo Kado alikuwa amesimama na kisha kuanza kumfokea. Kwani una matatizo gani mwanangu? Ama unataka tuendelee kukesha kwenye huu msitu bila sababu za msingi Kado? Lakini sasa Unju, unafikiri kwamba tunaondokaje na kuliacha gari langu mahali kama hapa? Kwa sasa ulikuwa unatakaje? Pesa tunazo zimejaa kwenye mabegi. Unaweza kwenda kununua gari jingine kali zaidi ya hili ambalo uko nalo. Alikuwa anazungumza vile Unju na huku alikuwa analipiga kibao gari. Waliendelea tu kubishana na kushauriana nini wakifanye ili kusudi wapate kuondoka na gari lao. Ni vipi kama tukitembea mpaka kwenye ule mji alafu tukachukue mafuta? Kado alikuwa anauliza pale swali. Unasema kitu gani wewe? Nasema kwamba turudi tena kule kwenye ule mji tukachukue mafuta pale ili kusudi tuendelee na safari yetu. Mimi huo ujinga siwezi kabisa kufanya Kado. Kama unaona uchungu kuliacha gari lako hapa, basi unaweza kurudi wewe mwenyewe. Mimi utanikuta na kusubiria. Alikuwa anazungumza pale Unju na huku alikuwa anaweka begi kwenye gari na kukaa kwenye kiti, na huku miguu yake alikuwa ametoa nje na kuinama. Kado alimtazama Unju kwa muda na kisha alikubali. Alichukua kidumu cha lita 5 na kuanza safari ya kwenda kwenye mji wa GAMBOSHI. Akilini mwao walikuwa wanajua kwamba walikuwa wameuacha mbali kabisa mji wa GAMBOSHI. Lakini ukweli ni kwamba bado walikuwa wako katika mji wa GAMBOSHI hapa hapa na walikuwa hawajaenda popote pale. Lakini pia huku GAMBOSHI kwenyewe walionekana akina Dula walikuwa nakutana kwenye ile raundi ya bauti na kufanya kama wanavyofanya siku zote. Waligonga vyuma vyao kwa pamoja na kisha walikuwa na shusha kwa pamoja. Baada ya ile adhana kuisha, walianza kusalimiana na kuagana, kila mtu apate kwenda kwenye eneo lake ambalo huwa analala. Oya, Dula aliwastua wenzake mara baada ya kukumbuka jambo. Vipi tena? Amoni alikuwa anauliza pale kwa mshangao. Wale watu wako wapi? Ama watakuwa wamefanikiwa kupata njia ya kutokea hapa? Dula alikuwa anauliza pale swali. Basi itakuwa ndio watu wa kwanza kabisa kufanikisha hilo. Na itakuwa amani sana kwetu, kwa sababu tumekaa kwa muda mrefu sana hapa bila kujua njia ya kutokea iko wapi. Hashimu alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anasimama na kuwatazama wenzake. Kwa sasa jamani, tunafanyaje hapa? Kwa sababu jua nalo ndio hilo linatukimbia. Ochu alikuwa anauliza vile swali. Mimi nahisi wazi kabisa kwamba kuna hatari inawasogelea. Kwa nini unasema hivyo? Wenzake wote walikuwa wanamuuliza vile swali Amoni kwa mshangao, na huku alikuwa anamtazama. Kama gari yao itakuwa haijapata matatizo, basi watakuwa wameishiwa mafuta, ama kweli watakuwa wamepata njia ya kutoka katika mji huu wa GAMBOSHI.
Jamani, hatuna muda wa kuendelea kujadiliana hapa. Amoni kachukue usafiri twende tukawatazame kabla jua halijazama. Hashim alikuwa anazungumza vile huku wote walikuwa wanampatia vyuma Amoni. Amoni alikusanya vile vyuma na kisha kuanza kutembea kwa kasi kuelekea kwenye ukumbi, na huku watu walikuwa wamepanga mstari wakifanya utaratibu wao wa kuingia ndani ya ukumbi. Vipi tena Amoni, mbona uko peke yako? Kubwa alikuwa anauliza pale swali. Wale jamaa hawajaonekana kabisa kupita tena hapa. Amoni alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anaweka vyuma chini na kuchukua funguo ya gari. Kwa sasa itakuwaje? Hashimu amesema kwamba twende tukawatafute. Du. Basi kuweni makini sana jamani, kwa sababu kama mnavyoona jua nalo linazidi kutuacha. Kubwa alikuwa anazungumza pale kwa msisitizo na huku macho yake yalikuwa angani. Mara baada ya sekunde chache ulisikika muungurumo wa gari nyuma ya ukumbi na kila mtu akatulia kushangaa tu, kwa sababu sio mara kwa mara huwa wanatumia magari kwenye huo mji mpaka kutokee dharura. Ni kweli kabisa, gari aina ya Land Cruiser ilichomoka na kuingia barabarani kwa kasi na kisha ilielekea kule kwenye raundi ya bauti, na watu wote walibaki walikuwa wanaitazama jinsi vile ambavyo gari hiyo ilikuwa na timu ya vumbi. Hatuna muda wa kupoteza jamani, twenzetu. Amoni alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa ametoa kichwa chake kwenye dirisha, na wakati huo alikuwa anapunguza mwendo kwenye gari. Haraka haraka wenzake walidandia na safari ikaanza mara moja kuelekea katika upande wa pili, ukiacha upande ule ambao ndio walikuwa wameelekea kina Kado. Walifanya hivyo makusudi kabisa kwa sababu walikuwa wanajua kwamba kama wale vijana walikuwa wamepita kulia, basi lazima watakuja kutokea kushoto na watakutana nao tu njiani, na hata kama wasipokutana nao basi watawakuta mbele tu. Ilikuwa ni kama miujiza ya huo mji. Njia utakayopita basi lazima uje utokee pale pale ambapo umeanzia safari yako. Kwa sasa waliongoza njia na kila mtu macho yake yalikuwa nje tu kwenye misitu na vichaka vya karibu na barabara. Walitembea kwa mbali kidogo na mwisho wa siku walianza kuliona gari kwa mbele. Lilikuwa limesimama tu kando kando ya barabara. Gari lao naona lile pale. Amoni alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anazidi kuongeza mwendo. Kuna dalili ya kuwepo watu pale kweli? Hashimu alikuwa anauliza pale swali. Hata sina uhakika na hilo. Dula alikuwa anajibu vile na huku alikuwa anachungulia mbele. Mungurumo wa gari ulizidi kusogea kwenye ile gari ya kina Kado. Ndipo sasa haraka Bwana Unju aliposhtuka na kutabasamu, akiamini kwamba sasa msaada ulikuwa umefika. Si nilisema mimi kwamba tuko karibu na barabara kubwa. Haya sasa msaada huu hapo. Unju alikuwa anazungumza vile tu mwenyewe na huku alikuwa anachukua begi lake na kusimama katikati ya barabara. Unju alianza kunyanyua mkono wake mmoja hewani kama ishara ya kuomba msaada, akijua kabisa kwamba hawa watu walikuwa wamekuja kumsaidia yeye bila kujua kwamba ndio wale wale aliowaacha kule GAMBOSHI. Yule mpuuzi ndio amesimama barabarani. Hashimu alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anakaa vizuri. Gari ilikwenda kusimama mbele ya Unju na huku alikuwa anashuka. Na ndipo sasa Bwana Unju alipojikuta alikuwa anashangaa na kutukana matusi mazito mara baada ya kumuona Hashimu pamoja na wenzake. Pumbavu kabisa. Yaani kumbe ni nyinyi washenzi. Alikuwa anazungumza pale Unju kwa hasira na huku alikuwa anatupa begi lake chini. Mwenzako yuko wapi? Ochu alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anatazama angani. Jua nalo kweli lilikuwa linazidi kukimbia na giza sasa lilikuwa linaonekana kuingia kwa mwendo wa kinyonga. Sisi tunahitaji kutoka hapa na sio kuendelea tu kutazama sura zenu ambazo zimekosa mvuto. Unju alikuwa anazungumza vile kwa dharau. Mwenzako yuko wapi na kuuliza? Ochu alikuwa anamuuliza vile swali tena kwa sauti ya ukali iliyojaa hasira. Amefuata mafuta huko kwenye mji wenu. Alafu mbona kwa Ochu alikuwa anataka azungumze kitu, lakini sasa alishindwa na kubaki alikuwa anashangaa tu na kutazama kule ambako alikuwa amekwenda Kado, na ndio kule ambako alikuwa ametokea kina Hashim. Kilichokuwa kinamshangaza Unju ni kwamba Kado alikuwa amekwenda kurudi nyuma kama vile alikuwa anarejea kule kwenye mji wa GAMBOSHI.
Lakini sasa hawa wakina Hashimu wao walikuwa wametokea mbele na wao walikuwa wametokea kule kule Gamboshi pia. Sasa mbona mmetokea huku na wakati mji wenu upo huku? Alikuwa anauliza pale swali Unju. Hakuna hata mmoja ambaye alimjibu swali hilo zaidi ya Bwana Ocho kumtandika ngumi moja ya uso mara baada ya kupewa ishara hiyo na Hashimu kwamba ampige. Taratibu kabisa kama mzigo wa viazi, Bwana Ocho alianguka chini na huku damu zilikuwa zinamvuja puani na begi lake la pesa pembeni yake. Ocho pamoja na Dula walimnyanyua na kisha kuliacha begi lake la pesa pale pale na kisha wakamuweka kwenye gari yao. Tumuwahi pamoja na mwenzake aliyefuata mafuta pia. Hashimu alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anaingia kwenye gari. Walinyosha mbele kuendelea tu na safari yao ya kwenda kule ambako alikuwa ameelekea Kado. Walikuwa wako kasi kweli kweli kwa sababu jua lilikuwa limeshaanza kuzama. Walitembea kwa mwendo kidogo, ndipo sasa kwa mbali waliweza kumuona Kado alikuwa anatembea kwa hatua za haraka haraka. Kado alipogundua kwamba kulikuwa na gari ilikuwa inakuja nyuma yake, alipunguza mwendo na kisha kusimama pembeni ya barabara, na huku alikuwa analitizama kwa jinsi vile ambavyo lilikuwa linamujia kwa kasi. Wakati Kado akiwa amesimama akilitazama hili gari, mara akaona kama kulikuwa na watu alikuwa anatembea kutokea msituni, na huku alikuwa anamtazama yeye na wengine walikuwa wanamsalimia kwa mbali. Kado, vipi habari yako? Ilisikika sauti ya msichana mrembo ilikuwa anamsalimia Kado na huku alikuwa anatabasamu. Kado aligeuka na kisha kumtazama huyo msichana, na alikuwa anajiuliza tu maswali kwamba huyo msichana mrembo aliyevaa akapendeza amejua vipi jina lake kwamba alikuwa anaitwa Kado? Na ni kwa nini msichana mzuri kama yeye ametoka porini kama hivyo? Maswali haya yote yalikuwa yanazunguka kichwani mwake Bwana Kado, na huku gari yake na Amon ilikuwa inamsogelea kwa kasi. Wakina Amon pia walikuwa wameshawaona wale majini ama ile mizimu ambayo ilikuwa inamsogelea Kado kwa kutaka kumwangamiza. Wahi wahi, wameshaanza kumfuata. Hashimu alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa yuko makini. Kado jamani, ndio wanatembea peke yako msituni huku kweli? Yule msichana mrembo alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamshika begani Kado na kutaka kumgeuza. Wakati msichana huyu anaonekana kumgusa begani Bwana Kado, wale wenzake na wao walikuwa wamesimama karibu na Kado wakiwa wanamtazama kwa kutabasamu, ni kama vile watu ambao walikuwa wanasubiria kitu fulani. Na ile Kado anataka kugeuka kumsemesha huyo msichana, ulisikika mlio wa risasi na kwenda kumchapa yule msichana kichwani. Lakini cha ajabu ambacho hata Kado alibaki alikuwa anakishangaa ilikuwa ni mara baada ya risasi kutoa kwenye kichwa cha yule msichana, alafu msichana hakuanguka kabisa wala kupoteza maisha, na ndio kwanza alikuwa anacheka na kumtazama Kado. Ingia kwenye gari haraka! Hashimu alikuwa anapiga makelele vile kumwelekezea Kado, na huku alikuwa amefungua mlango wa gari. Kado na yeye hakutaka kabisa kujiuliza mara mbili mbili, kwa sababu alikuwa ameshaona kabisa kwamba wale kumbe walikuwa sio binadamu wa kawaida. Mwanamume alikimbia na kuingia kwenye gari, kisha mlango alifungwa na Amoni akaongeza mwendo kurejea kule katikati ya mji. Kado alikaa kwenye kiti na kutazama nyuma, na kisha akaona wale majini wote walikuwa wamesimama barabarani kwa mstari wakilitazama hili gari, na huku akilipungia mkono wa kuliaga. Kado alibaki alikuwa anatetemeka tu na kuhema kwa hofu, kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba kama hawa jamaa wasingetokea basi asingepona kabisa, angepoteza maisha. Nyake na nani wale? Kado alikuwa anauliza pale swali kwa hamaki mara baada ya kushusha pumzi ndefu, na huku alikuwa na hema kwa hofu. Ni wenye mji wao. Dula alikuwa anajibu vile huku alikuwa anamtazama Kado. Wenye mji wao? Ndio. Hao ndio wanatufanya sisi tuishi katika mji huu kwa mashaka makubwa, bila kujua ni njia gani ya kutokea. Dula alikuwa anaendelea tu kuzungumza na Kado, na kabla Kado hajauliza swali ambalo alikuwa anataka kuliuliza, alitazama pembeni, aliona mwenzake Unju alikuwa amelala na huku pua yake ilikuwa inavuja damu. Alitulia na kisha kushusha pumzi, na huku alikuwa ni mwenye wasiwasi mkubwa. Kwani nyinyi ni akina nani?
Na imekuwa vipi mnaishi na wale watu? Kado alikuwa anauliza vile swali. Kwa sasa hatuna majibu sahihi. Ngoja tufike upate kutuliza akili yako vizuri, ndipo tukueleze ni kitu gani haswa ambacho kinaendelea hapa. Hashimu alikuwa anajibu vile huku Amoni alikuwa anaendelea tu kukanyaga mafuta. Gari ilifika mpaka kwenye ukumbi na kusimama, na huku mlango ulikuwa unafunguliwa kwa haraka, na mtu wa kwanza kabisa kushuka alikuwa ni Amoni, na huku alikuwa amemshikilia mkono Kado ili kusudi apate kuingia naye ndani. Fanyeni haraka, fanyeni haraka. Kubwa alikuwa anazungumza vile akiwa amesimama mlangoni na huku ameshikilia lango kuu. Amoni pamoja na Kado waliingia mpaka ndani, na kisha Hashimu alisaidiana na kina Dula ambao hawa walionekana walikuwa wamembeba juu juu Unju ambaye huyu alikuwa bado hajitambui. Wakaingia naye ndani. Wakati wanaingia walionekana majini walikuwa wanasogelea mlango na huku walikuwa wanazungumza na kusalimia. Habari zenu jamani. Vipi tunaweza kuwasaidia? Jini mmoja wa kiume aliyekuwa na umri mkubwa kidogo alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anamtazama Kubwa. Mshenzi kabisa wewe. Kamsaidia kwanza mamako mzazi ndio uje kutusaidia sisi. Kubwa alikuwa anazungumza vile kwa hasira na huku alikuwa amechukia. Majini wote walisikika walikuwa wanacheka na kuzidi kusogea pale ambapo walikuwepo wao. Walikuwa wanahangaika tu na Unju ili kusudi wapate kuingia naye ndani. Fanyeni haraka jamani, wanazidi kusogea wajinga hawa. Kubwa alikuwa anazidi kuwahimiza wenzake na huku alikuwa anafyatua risasi ya gobore lake na kwenda kumpiga yule jini wa mbele na kumpunguza kasi. Walifanikiwa kuingia ndani na haraka walifunga mlango na kutulia, na huku kila mmoja alikuwa na hema na kuyatoa macho yake. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anaamini kama kweli eti walikuwa wamefanikiwa kupona kwenye hilo sakata ambalo lilikuwa ni la hatari sana mbele yao. Walitulia na haraka sana walimpeleka Unju kwenye kitanda na kumlaza kwa sababu ilikuwa inaonyesha alikuwa ameumia puani. Walimsogeza mpaka kwenye kona moja na kumlaza, na huku bidada mmoja ambaye huyu jina lake alikuwa anaitwa Susan alikuwa anasogea karibu kwenda kumpatia huduma ya kwanza. Susan ama Suzy alikuwa ni kama ndiye mtu ambaye alikuwa anamtegemea kwenye masuala mazima ya matibabu, na ni kweli kabisa alikuwa yuko vizuri. Na yeye alikuwa amefika huko Gamboshi mara baada ya kupotea akiwa pamoja na wanafunzi wenzake ambao walikuwa wanasomea udaktari. Sasa mara baada ya kumaliza mitihani yao wakapanga kwenda kufanya picnic, na ndio wakajikuta walikuwa wamepotea na kutokea Gamboshi. Kwa bahati mbaya wenzake wote waliuawa na majini ama mizimu ya huo mji, na alibahatika kupona yeye peke yake, na tena ilikuwa ni baada ya kuokolewa na akina Kubwa. Tangu hapo Susan alikuwa ndio daktari wao wa kuwasaidia kwenye kila tatizo la kitabibu ambalo lilikuwa linawakuta watu wao. Vipi, amepata ajali ama? Suzy alikuwa anauliza pale swali. Ya, ni ajali kidogo tu. Ochu alikuwa anajibu vile huku alikuwa anafuta mikono yake. Suzy hakuzungumza kitu zaidi ya kumtazama Ochu kwa muda, na uso wake ulikuwa unaonyesha kabisa kwamba Ochu kile ambacho alikuwa anamjibu Suzy ilikuwa ni kumdanganya wala sio ukweli. Ni ajali ndio. Kwani hata mtu akikupiga ngumi usoni si ajali hiyo au? Ochu alikuwa anazungumza vile kisha kumuuliza swali Suzy. Sasa sungesema tu kwamba mmempiga au? Shida iko wapi sasa? Kumpiga na kuokoa maisha yake, ama tusingempiga na kumwacha aliwe na wale washenzi, kitu gani kingekuwa bora hapo? Nisaidia kumsogeza ukutani. Suzy alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anachukua dawa ili kusudi apate kumtibia Unju ambaye huyu alikuwa amelala tu bado hana hata habari. Yalikuwa yanasikika tu makomeo yalikuwa yanafungwa kuashiria kwamba kila mtu alikuwa ameshaingia ndani na hakuna mtu tena ambaye alikuwa anaruhusiwa kutoka nje. Kila mtu alikuwa kimya tu na hakuna hata mtu ambaye alikuwa anahitaji kuzungumza maneno mengi. Siku hiyo watu wote walionekana walikuwa wamechoka sana na kila mtu alikuwa kitandani mwake tu amelala. Suzy yeye aliendelea tu na harakati zake za kumtibia Unju ambaye huyu alikuwa amepoteza fahamu tangu atandikwe ngumi takatifu ya uso ambayo ilimfanya aanguke chini na kuchanika pua yake. Tukielekea tena upande wa pili, yalikuwa ni mazingira ya jiji la Waki.
Alionekana mzee mzima Kalomo alikuwa anashuka kwenye daladala na kusimama, na alikuwa anatazama ofisi kubwa za mabasi. Alitulia tu kwa muda na kuonekana kabisa bado alikuwa na pombe kichwani mwake, na hata utazamaji wake ulikuwa unaonyesha wazi kabisa kwamba bado kichwani mwake alikuwa na pombe za kutosha. Bwana Kalomo safari yake ni kuelekea huko mkoani kwa ajili ya kumtazama mama yake ambaye alikuwa anaumwa. Lakini pia huku katika mji wa GAMBOSHI mambo yalikuwa ni mambo kweli kweli. Bado hakujapatikana njia gani watu wataitumia kutoka. Majini kila ikifika usiku yanatapakaa mji mzima. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa GAMBOSHI, Mji wa Mizimu. Mtunzi anaitwa Amani Kigoye. Tutaanzia hapa katika stendi ya mabasi ambapo Kalomo cha Pombe ndio alikuwa anatafuta usafiri kwa ajili ya kuelekea huko nyumbani kwao.